Kwa upande wa huduma za tiba, wizara imeendelea kusimamia upatikanaji wa huduma za afya zinazotolewa kupitia vituo vya kutolea huduma vya serikali, binafsi na mashirika ya dini. Katika kipindi cha Julai 2018 hadi Machi 2019, vituo vya kutolea huduma za afya nchini vimeongezeka kufikia 8119 ikilinganishwa na vituo 7678 mwezi Juni 2018. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, serikali pia imeendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwa kuiwezesha bohari ya dawa MSD kununua, kutunza na kusambaza dawa, vifaa na vifaa tiba kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Hadi kufikia mwezi Machi, upatikanaji wa dawa muhimu aina 30 kwenye vituo vya serikali vya kutolea huduma za afya umefikia asilimia 94.4. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa dhamira yake ya dhati ya kuboresha upatikanaji wa dawa katika vituo vya kutoa huduma za afya. Aidha, katika kuboresha huduma za uchunguzi wa magonjwa, wizara imenunua mashine za x-ray 11 za digitali na kupelekwa katika hospitali za rufaa za mikoa ya Ruvuma, Morogoro, Simiyu, Singida, Njombe, Kagera, Amana, Katavi na hospitali za wilaya za Magu, Chato na Nzega. Vile vile wizara imenunua na kusambaza vifaa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 97.3 katika vituo vya afya 318 vilivyojengwa na kukarabatiwa katika halmashauri mbalimbali nchini ili kuviwezesha kutoa huduma bora. Mheshimiwa Spika, wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo Wizara ya Viwanda na Biashara tumeandaa mwongozo unaoainisha fursa mbalimbali za uwekezaji katika viwanda vya dawa na vifaa tiba, ambapo hadi kufikia Machi 2019 viwanda 8 vya dawa vinaendelea kujengwa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, wizara imefuta kodi tozo 14 na kupunguza tozo zingine 17 zilizokuwa zinatozwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA, ikiwa ni mkakati wetu wa kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi ya kibiashara na kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili kuvutia uwekezaji wa ndani. Tumeambeka katika kiambatisho namba 10 na 11 tozo ambazo tumezipunguza na kodi ambazo tumezifuta ili kuvutia uwekezaji wa ndani wa dawa. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, kupitia mpango wa taifa wa damu salama, wizara imeweza kukusanya jumla ya chupa za damu salama 235,381 ikilinganishwa na chupa 119 zilizokusanywa katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imeendelea kuboresha na kuimarisha huduma za matibabu ya kibingwa ili kuokoa maisha ya wananchi wengi sambamba na kupunguza idadi ya wagonjwa wanaopewa rufaa ya matibabu nje ya nchi. Katika kipindi cha 2018-19, hospitali za rufaa za taifa ziliwasilisha wizarani idadi ya wagonjwa 62 waliokuwa na mahitaji ya kupatiwa matibabu nje ya nchi ikilinganishwa na wagonjwa 114 katika kipindi cha Julai hadi katika kipindi cha 2017-18. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, maana yake rufaa za wagonjwa nje ya nchi zimepungua kutoka 114 hadi 62 katika kipindi hiki. Na magonjwa yaliyoongozwa kwa kupewa rufaa ni saratani, moyo, mifupa, mishipa ya fahamu, mishipa ya damu, figo na magonjwa mengine.